Moja ya vita ambayo serikali imekuwa ikipambana kwa muda mrefu sana ni kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo nchini na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana ulemavu wa ngozi wanakuwa wanaishi kwa amani pamoja na kuwa na ulinzi wa kutosha. Lakini taarifa ambazo zinatokea jijini Mwanza zimekuwa ni taarifa ambazo si nzuri kwa watu mbalimbali na wadau ambao wamekuwa wakihimiza mambo ya amani. Sasa taarifa kutoka pale Mwanza zinasema kuwa mtu mmoja aitwaye Joseph Matias ambaye ana umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Ngula, kata ya Ngula, wilayani Kwimba mkoani Mwanza, ameuawa kikatili baada ya kukatwa mkono wa kulia nyakati za usiku na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana walimvamia na kumkata mkono wake wa kulia ambao ulipelekea mauti. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba watu wote ambao wamehusika na tukio hilo wanachukuliwa hatua za kisheria pamoja na kufanya uchunguzi kuwabaini watu ambao wamefanya tukio hilo. Lakini mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi, yani albino, Alfred Kapole amelaani mauaji ya kijana huyo na kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na tukio hilo wanatiwa nguvuni na sheria kuchukua mkondo wake. Mkoa wa Mwanza umekuwa ni moja ya mikoa ambayo mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yamekuwa yakitokea mara kwa mara, huku yakihusishwa sana na imani za kishirikina, ambapo pia serikali imekuwa ikichukua jitihada kuhakikisha kwamba inakabiliana na watu ambao wanafanya matukio. Ndio maana mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na tukio hilo kuhakikisha kwamba wanatiwa nguvuni na sheria kuchukua mkondo wake. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Tupo Media.